Taarifa tulionayo ambayo mpaka sasa hivi bado haijawaridhisha mashabiki wa klabu ya Yanga, uongozi, lakini pia na wanachama kutokea kwenye klabu hiyo. Sasa hivi Yanga inakumbwa na kesi nzito, kesi ya madai ambayo tayari imeshaweza kufunguliwa pamoja pia na shirikisho la mpira miguu Football International Federation Association kutoka kwa Rais Infantino baada ya klabu ya Yanga kuweza kutumiwa na kesi ya kuwadunga baadhi ya wachezaji sindano za kututumua misuli ambayo hakuna sheria inayoruhusu kutoka FIFA, CAF wala pia TFF ya kuweza kuruhusu mchezaji adungwe sindano na kuongeza nguvu pindi anapokuwa katika mechi ama pia sehemu husika ya kuweza kuonyesha kiwango chake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi FIFA wapo kwenye uchunguzi na kuweza kutuma watu katika vile vipimo vya muhimu na vipimo vya usahihi kuweza kugundua kwamba je, kulikuwa na medicine ama pia medical chemicals ziliweza kutumika kwa zile bomba za sindano kuweza kuingia kwa wachezaji na kuweza kugundulika kwamba je, hizo medicine zilizoweza kutolewa ama sindano hizo ambazo ziliweza kuonekana kama dawa ambazo zimetolewa kwa wachezaji kwamba je, zilikuwa zinatibu nini? Baada ya kuweza kugundulika kwamba je, kama zitakuwa zimeweza kugundulika kwamba ni za kuongeza nguvu ama kututumua misuli, maanake tayari hapo kesi imeshakamilika na kila kitu kiko verified. Hapo Yanga itapokea faini, na endapo kama kutakuwa hakuna yale majibu ya kujiridhisha kabisa, huenda klabu ya Yanga ikafungiwa rasmi kabisa kutokana pia na kesi hiyo kuonekana ni nzito kama vile ambavyo tayari ilisha kutokea kwa baadhi ya timu kutoka ligi tofauti. Lakini pia na mchezaji manake atafungiwa kwa muda utakaotajwa na rais, endapo kama itajulikana na itagundulika kwamba kuna ishu kama hiyo imeweza kutokea. Cha msingi tukutane kwenye comment.